Na tukirejea hapa nchini kuelekea siku ya uhuru, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihimiza ni kuendelea kuchangia damu kwa makundi mbalimbali hususan yenye uhitaji. Na hapa studioni tutafahamu kwa kina tukiwa na afisa mhamasishaji jamii kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama, Fatma Mjungu, pamoja na Tatu Gemela ambaye ni mkuu wa kitengo cha hospitali ya rufaa ya Tumbi.
Naam, Hilda, na tunao hapa Fatma pamoja na Tatu kwa ajili ya kuzungumza kuhusu kuelekea tarehe 9 Disemba, siku ya uhuru, nini ambacho kitafanyika kwa ajili ya kuendelea kujihakikishia kwamba Tanzania tunayo damu ya kutosha kama ambavyo mahitaji yanatakiwa, walau tuwe na chupa 600,000, angalau tuwe na chupa 600,000, lakini ikizidi hapo itakuwa vizuri zaidi. Na tutazungumza nao, watatuambia siku ya Disemba 9 nini ambacho kitafanyika. Utafahamu kwamba siku hiyo ya uhuru huadhimishwa ama husherekewa kwa namna tofauti tofauti. Kwa upande wao kuna namna ambayo watatuambia nini ambacho kitafanyika, na jamii bila shaka itajitokeza kwa wingi kushiriki katika kile ambacho watakitangaza. Lakini tunafahamu kwamba maadhimisho ya uhuru mara hii yataadhimishwa katika maeneo mbalimbali nchini, katika mikoa na kwenye halmashauri zetu na kadhalika. Sasa tuzungumze nao, watuambie wana mpango gani mara hii. Fatuma, karibu sana, na vile vile Tatu, karibu sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Kwanza tuambie mpango wenu ni upi kuelekea tarehe 9 Disemba?
Tarehe 9 Disemba ataongelea dada Tatu zaidi, manake ni kampeni au wameandaa zoezi la uchangiaji wa damu katika manispaa ya Kibaha ndani ya pale hospitali ya Tumbi. Kwa hiyo maelekezo yote ya uandaaji na nini ataelezea Tatu.
Anayo mheshimiwa.
Lakini kuhusu uhamasishaji wa damu sambamba na hilo la siku ya uhuru, tungependa tena kusema kwamba kuanzia tarehe 11 mpaka 22 tutafanya kampeni ya robo mwaka.
Ndio. Sasa kabla hujafika kwenye hiyo ya tarehe 11, hebu tusikilize kwanza hili ambalo liko karibu. Karibu sana.
Asante. Kuelekea tarehe 9 Disemba, sisi kama hospitali ya Tumbi tumeandaa kuhamasisha hasa wananchi wa Pwani kuja katika hospitali yetu kuchangia damu kwa hiari, kwa sababu kama unavyojua hospitali yetu iko kwenye barabara kuu.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto nyingi, ajali zipo kila siku, lakini mwezi huu wa Disemba hasa tunaongelea mambo ya ajali ni mengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuwa tuna changamoto kidogo ya damu. Sio kwamba damu haipo kabisa, lakini tuna upungufu wa damu. Hivyo tunahamasisha, tuna makanisa, tuna misikiti, tuna kambi za jeshi pale zimetuzunguka kama unavyofahamu.
Ndio.
Kwa wote tunawahamasisha tarehe 9 tuje kuonyesha uzalendo wetu kwa kuchangia damu katika hospitali yetu ya Tumbi.
Ya Tumbi.
Kwa siku sisi tunatumia wastani wa chupa 15, 13, 15, ambayo kwa mwezi ni kama chupa 450. Kwa hiyo tunahamasisha, tunaomba kila mtu aguswe na hili kwa ajili ya kuchangia damu.
Ndio. Sasa ambao wataguswa watafika katika maeneo gani kwa ajili ya kutoa?
Tutakuwa kwenye viwanja vya Tumbi pale pale hospitali.
Okay.
Zoezi litaanza saa 2 kamili asubuhi.
Sawa sawa. Na unaonaje mpaka sasa hivi maandalizi, mwamko wa watu na mwitikio kwa ujumla?
Tunashukuru mwamko ni mkubwa. Hatujafika bado tarehe 9, lakini bado kuna watu wanafika, wanakuja kutoa damu, wanaona matangazo, tumetumia njia nyingine, lakini tukasema kwa ukubwa zaidi, kwa sababu ni siku ya uhuru, tunataka kila mwanapwani au kila mwananchi popote alipo achangie damu ili tuweze kuokoa.
Yeah.
Kuna kina mama wajawazito, kuna watoto, kuna watu mbalimbali hospitali wanaotumia wenye upungufu wa damu.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto ya damu ipo, tunahitaji sana damu. Kwa tuseme kwa wanapwani wote, tusiogope kuchangia damu, ni salama.
Ndio.
Kuna watu wanakuwa na imani tofauti, labda nikichangia damu kuna hili, kuna hili, lakini hakuna tatizo lolote kwenye kuchangia damu.
Sawa sawa. Naam. Sawa, tulitaka pia tumsikilize Upande wake Fatuma, lakini naambia microphone bado na changamoto hapo, yaani mtaalamu wetu anaweka mambo sawa. Haya bwana, tusikilize pia kutoka kwako wakati labda tuangalie namna ambavyo unaweza ukabadilisha hiyo microphone Hilda, kwa sababu unaona ina changamoto. Tumemsikiliza kwa kiasi kikubwa Tatu, nataka pia tumsikilize Fatuma na yeye anasemaje, lakini changamoto ya sauti imekuwa hivyo. Tumeona hamasa ambayo mnaitoa, lakini tarehe 9 Disemba ni siku ya uhuru, ni siku kuu. Je, zoezi hili kuna namna ambavyo litaendelea zaidi ama itakuwa ni tarehe 9 Disemba peke yake?
Hapana, damu inahitajika kila siku.
Ndio.
Lakini tarehe 9 kwa sababu ni siku ambayo ni kwanza ni mapumziko. Ni siku ambayo tumeichagua kwamba kila mtu hebu aguswe na swala la damu. Unajua hakuna kiwanda kinachotengeneza damu. Yaani damu inatoka kwa binadamu kwenda kwa binadamu. Kwa hiyo yani mtu aguswe kwamba tunaenda kuokoa maisha ya mtu. Unaona? Tunaamini kuna Wakristo pia wanaamini kwamba tuliokolewa kwa damu. Kwa hiyo na sisi damu yetu isaidie kuokoa watu wengine. Kwa kifupi damu tunapata sana mashuleni. Lakini Disemba hii. Kwa hiyo tunahamasisha sana wananchi. Mimi nahamasisha sana wananchi wa Pwani.
Ndio.
Wakaribie sana sana sana. Tunahitaji damu. Kwa mwezi kama tunatumia chupa 450.
Yeah.
Kwa hiyo tunaomba watusaidie sana.
Sawa. Bila shaka wamekusikia sasa Fatuma, naona wamesharekebisha hapo. Kwa upande wako sasa unatueleza kuhusu jambo lenu la kuanzia tarehe 11, sio?
Nilikuwa nasema kuwa mpango wa Taifa wa Damu Salama ulijipanga jinsi ya kuongeza makusanyo ya damu katika kila robo mwaka kuwe na kampeni maalum. Sasa hii ni kampeni ya mwisho wa mwaka, kwa hiyo tumejipanga kuwa na kampeni nchi nzima. Mpango wa Taifa wa Damu Salama kwa kushirikiana na halmashauri zote nchini. Tunatarajia kuwa na kampeni kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 22 Disemba hii. Na kauli mbiu inasema kwamba thubutu kuwa jasiri. Thubutu kuwa jasiri, na kampeni yetu imewalenga zaidi vijana. Tunawajengea uwezo vijana kuwa na mwamko wa uchangiaji wa damu. Kwanza kijana ni mtu ambaye yuko tayari wakati wowote, yani katika ujenzi wa taifa, katika nini, tofauti na mtu mzima ambaye ana majukumu. Kwa hiyo tumeona kwamba mwamko wa uchangiaji wa damu kwa vijana ni mdogo. Ukilinganisha kwamba kijana anapokuwa labda mwanafunzi wa sekondari, tunaona kwamba mwamko wa uchangiaji damu unakuwa mkubwa. Lakini pale anapoenda chuo, labda akiwa katika jamii, ule mwamko unapungua. Kwa hiyo kampeni hii maalum tumelenga zaidi kuhamasisha vijana. Japokuwa na hawa watu wa umri mwingine watakuwa tunawakaribisha, lakini zaidi vijana. Kwa hiyo zaidi tutaenda mavyuo zaidi, vyuo vikuu vyote tutavipitia. Kama leo tuko pale Kampala, zoezi linaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo tunaomba tutakapowafikia vijana mtaani, masokoni, kama dada anavyosema katika maadhimisho ya siku ya uhuru, tunaomba wajitokeze kwa wingi kuweza kuchangia damu. Na katika kampeni hii tumepanga kukusanya nchi nzima chupa 23,618.
Naam.
Na ukizingatia kwamba katika mwezi wa Disemba unaona kwamba wanafunzi wanakuwa hawako shule, ambao ndio tunawategemea. Kwa hiyo zaidi tunajikita katika jamii, maeneo ya wazi, masokoni, kanisani. Juzi tulikuwa makanisani, misikitini. Kwa hiyo tunaomba jamii hamasike, kwa sababu hakuna mtu wa kutolea damu.
Yeah.
Damu inatoka katika miili yetu. Na kipindi hiki cha mwisho wa mwaka watu huwa wanapeana zawadi mbalimbali. Ni waombe wa Tanzania, toa zawadi ya uhai, toa zawadi ya damu kwa wagonjwa. Naonaga watu wanajikusanya wengi, wanaenda kule Ocean Road hospitali kuwapa zawadi wagonjwa, sabuni, sukari, nini. Lakini unakuta mgonjwa mwingine anahitaji damu.
Yeah.
Kabla hata hajatumia ile sabuni yako, sukari, unakuta anapoteza maisha. Lakini ukimpa kwanza damu, anakuwa hai, hata vile vitu vingine atavitumia. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jamii katika huu mwezi wa Disemba watuunge mkono.
Yeah.
Tuwezeshe benki ya damu kabla hujafika mwaka mpya, basi tuache wagonjwa wetu vizuri.
Mm-hmm.
Umetugusia hapo zaidi kwa hivi karibuni na lakini umesema kuna mpango wa kukusanya damu kwa nchi nzima.
Ndiyo.
Unaendeleaje katika maeneo hayo tofauti nchini?
Kampeni hiyo inaanza tarehe 11 na tunaona kwamba mwitiko ni mkubwa kwa sababu katika kampeni zote zilizopita tumefikisha malengo, na malengo ya mwaka ni kukusanya chupa 94,000, yani 94,200. Kwa hiyo katika hizo chupa tunaangalia katika kota zilizopita tumeweza kufanikiwa. Kwa hiyo na imani kabisa na hii kota ambayo tunaimalizia mwisho wa mwaka tutaweza kufika. Na lengo la kukusanya chupa hizo ni kuweza kutimiza mahitaji ya damu hapa nchini ambazo ni chupa 600,000. Yaani tumejenga uwezo kwamba hizo chupa 600,000 tunazipataje. Ndio hivyo tukaanza kampeni za kila robo mwaka kutoa mwamko katika jamii kwamba kuwakumbusha ni muhimu kuchangia damu ili kuweza kuongeza makusanyo.
Sawa sawa, na tunawashukuru sana kwa kuja kuhamasisha hiyo kampeni. Na kimsingi labda kwa dakika moja moja mna lipi sasa la kuambia wananchi kwa ujumla katika kuunga mkono kwenye kampeni yenu hiyo? Karibuni.
Asante. Kwa upande wangu mimi ninawahamasisha sana wananchi wa Pwani.
Ndio.
Nawaomba sana Jumamosi tujitokeze kwa wingi, tuje kusaidia wagonjwa. Kama tulivyosikia kwamba zawadi kubwa unaweza kumpa mtu ni uhai, basi tusogee tuje tuwasaidie wagonjwa mbalimbali wenye uhitaji wa damu.
Naam.
Na kwa upande wako Fatma?
Kwa upande wangu mimi ningesema kwamba niwakumbushe Watanzania kwamba uhai unaweza ukaurejesha kwa kuchangia damu. Mtu anaweza yuko katika hatari ya kufa. Kuna magonjwa au kuna hatua mgonjwa akifikia asipopewa damu anapoteza maisha.
Ndio.
Kwa hiyo kumbuka kwamba unapompa mgonjwa damu unampa maisha. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha Disemba na kuendelea, basi tujitokeze kwa wingi hiyo tarehe 9 Disemba maeneo ya Tumbi, lakini pia katika hizo kampeni tutakazoanza ambazo zinaanza tarehe 11 mpaka 22, naomba nchi nzima tuweze kutupa ushirikiano. Viongozi wa siasa, makampuni binafsi, vikundi mbalimbali tunavipokea wakiwa watu 20, 10 tu, basi tutaweza kuwafikia na waweze kuchangia damu.
Asante sana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Nawatakia kila la heri katika kampeni yenu hiyo na mkakusanya chupa za kutosha.
Tunashukuru.
Ili damu hiyo ya uhakika. Sawa, tunakamilisha hivyo. Tulikuwa tunazungumza hapa na maafisa hawa Fatma Mjungu na Tatu Ngemela, lakini kubwa zaidi katika viwanja vya Tumbi tarehe 9 Disemba, basi wakazi wa Kibaha na maeneo jirani wajitokeze kwa ajili ya kuchangia damu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.